Leo nimewaletea simulizi inayoitwa Laana ya TikTok. Mtunzi ni Alex Kalinga. Katika kijiji kidogo cha Mlalo kilichoko milimani mwa Tanga, Tanzania, kulikuwa na msichana mmoja mrembo sana aitwaye Amina. Alikuwa na ndoto kubwa za kutoka kwenye maisha ya kawaida na kuwa mtu maarufu. Alipogundua TikTok, maisha yake yalianza kubadilika. Lakini hakuwa anajua kuwa mlango wa umaarufu aliyoufungua ulikuwa umejaa giza, mauti na machungu yasiyoelezeka. Amina alipokuwa na miaka 19, alianza kutumia simu ya kaka yake kurekodi video fupi. Alikuwa na kipaji cha kucheza, sauti nzuri na uso wa kuvutia. Ndani ya miezi miwili tu, video zake zilikuwa zikifikia watazamaji zaidi ya 100,000. Alipata wafuasi wengi, wengi wao wakimtumia ujumbe wa mapenzi, wengine wakimpombeza, lakini pia kulikuwa na chuki ya siri. Kijiji kizima kilianza kumtambua. Wazazi wake walimuonya kuwa anaenda mbali sana, lakini alijibu, maisha ya kijiji hayawezi kunipeleka popote. TikTok ni fursa yangu pekee. Alianza kushirikiana na watu waliokuwa nje ya kijiji, wakimkaribisha kwenye challenges na duets ambazo zilimvutia wafuasi wengi zaidi. Kwa kutumia VPN, alianza kuingiliana na wafuasi kutoka Kenya, Nigeria, India na Marekani. Umaarufu wake ulivuka mipaka. Alikuwa kipenzi cha TikTok Afrika Mashariki.
Amina alipata ofa ya kuhamia Dar es Salaam kufanya kazi na kampuni ya burudani ya kijana maarufu aliyeitwa Rio the Vlogger. Alipofika mjini, maisha yake yaligeuka haraka. Alipigwa picha, alialikwa kwenye hafla kubwa na alisafiri kwenda Arusha, Mwanza na Zanzibar. Lakini kulikuwa na kitu cha ajabu. Vijana waliopata umaarufu kupitia TikTok walikuwa wakipotea au kufa ghafla. Kifo cha Zamaradi the Dancer kilisababisha gumzo. Alipatikana amekufa ndani ya chumba cha hoteli baada ya kufikia wafuasi milioni 1. Mambo hayakuwa Tanzania pekee. Katika mji wa Lagos, Nigeria, kijana aitwaye Dapsi alikufa baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya 7 alipokuwa akicheza Roof Challenge kwa ajili ya TikTok. Katika Mumbai, msichana mdogo Rina alipotea baada ya kufikisha wafuasi milioni 2. Mama yake alisema alisikia sauti chumbani mwake usiku mmoja ikimwambia, "Umetimiza masharti, njoo." Amina alishtuka. Alihisi kitu kisichoelezeka, lakini hakuweza kuacha. Alikuwa ameshaingia ndani sana. Rio alimwambia Amina kuhusu mikataba ya umaarufu, imani ya kisasa kwamba ili upate umaarufu wa kweli kwenye mitandao ya kijamii lazima utoe kafara. Amina alifikiri ni mzaha, lakini usiku mmoja alishuhudia Rio akifanya tambiko la ajabu akiwa na watu waliovaa mavazi meusi wakichoma vitu na kuimba nyimbo za ajabu. Alitafakari alichokiona. Kwa kujaribu kuelewa zaidi, aliwasiliana na creator kutoka Mexico anayetambulika kama El Brujo. Alimweleza kuwa umaarufu wa mitandao umefungamana na masharti ya kichawi na kwamba kulikuwa na kundi la siri duniani linaitwa Circle of Flame wanaotumia nguvu za giza kueneza umaarufu kwa bei ya roho za watu. Alipewa nafasi ya kuchagua. Ukikubali, utakuwa na zaidi ya wafuasi milioni 5, lakini lazima utoe kitu chenye thamani kubwa au mtu.
Ndani ya miezi mitatu, watu wote waliokuwa karibu na Amina walianza kufa mmoja baada ya mwingine. Rafiki yake wa karibu, Wema, alikufa kwa ajali ya ajabu ya umeme. Kaka yake aliyempa simu ya kwanza alikutwa amejinyonga. Wazazi wake waliteketea kwa moto wa ajabu ulioanzia jikoni. Nchini Ufaransa, mwanaume aitwaye Jules aliuawa baada ya kufanya video iliyoshinda tuzo ya TikTok. Alipatikana na mishale mwilini na ukutani kulikuwa na maandishi, "Deni limelipwa." Amina alianza kuishi kwa hofu. Kila mara alipokuwa akipost video mpya, angepata wafuasi wengi zaidi, lakini pia ndoto za kutisha. Usiku mmoja aliona ndoto akiwa makaburini na kila wafuasi wake wakimsihi awaachilie. Alikuwa anashuhudia mazishi ya watu walioshirikiana nao kwenye collab. Alijaribu kuwasiliana nao, lakini wote walikuwa wamepotea au kufariki. Alitembelea mwanamke mzee wa Kiganda aliyekuwa mganga maarufu wa jadi. Alimwambia, "Ulitia miguu kwenye bahari ya damu kwa ajili ya umaarufu.
Sasa mawimbi yamekufuata. Aliamua kuacha TikTok, alifuta akaunti yake, alijifungia nyumbani na kuanza kusali. Lakini haikusaidia. Vilio vya sauti zisizoonekana vilimfuata. Kwa wiki kadhaa hakulala. Alienda kwa mchungaji mmoja maarufu Afrika Kusini aliyejaribu kumwombea, lakini wakati wa sala umeme ulizimika, paa la kanisa likapasuka na Biblia ikachomwa bila moto wa kawaida. Mchungaji huyo alilia, "Sijawahi kuona nguvu kama hii." Aliamua kurudi Mlalo, lakini hata huko hakukuwa salama. Usiku wa tarehe 13 Julai, sauti ya ajabu ilisikika kijijini. Alfajiri yake, mwili wa Amina ulikutwa kwenye mlima wa Kisasi, akiwa amechorwa alama za ajabu usoni na miguuni. Simu yake ilipatikana ikiwa imewaka, ikicheza video mpya isiyokuwa na jina, video ya Amina akiwa anacheka katikati ya moto. Baada ya kifo chake, akaunti yake ya TikTok ilirudi ghafla, ikipost video mpya kila wiki. Video hizo zilikuwa na sauti za kulia, kuomba msaada na taswira za mazishi ya watu maarufu wengine waliopotea. Mtandao wa TikTok ulijaribu kuifunga akaunti hiyo, lakini kila mara ikifutwa ilirudi tena ndani ya saa moja. Wataalamu wa usalama wa kidijitali walishindwa kufahamu chanzo chake. Akaunti hiyo ilianza kuwa na mamilioni ya wafuasi waliovutiwa na video hizo za ajabu, lakini wafuasi hao pia waliripotiwa kupatwa na ndoto mbaya, kukosa usingizi na wengine kupotea. Katika ripoti ya BBC ya mwaka mmoja baadaye, waliripoti kesi zaidi ya 320 za vifo au kupotea kwa vijana waliofanikiwa kwenye TikTok. Miji kama Jakarta, Sao Paulo, Johannesburg na New York ilianza kutoa maonyo kwa wazazi kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii.
Jamal Odhiambo alikuwa mwandishi wa habari kutoka Kenya, maarufu kwa kuandika makala za uchunguzi. Alipoguswa na taarifa za vifo vya vijana maarufu kwenye TikTok, aliapa kuifuatilia hadithi hii hadi mwisho. Akihisi kuna kitu zaidi ya bahati mbaya, alianza kuchunguza faili za polisi, kuzungumza na familia za waathiriwa na kuunganisha nukta. Jamal alipata uhusiano usio wa kawaida. Vifo hivyo vilitokea pale tu mfuasi wa TikTok alipovuka idadi fulani ya watu, hasa milioni 1. Kila tukio lilihusisha pia sauti au picha ya kushangaza katika video ya mwisho ya mhusika. Wengine walionekana wakipiga kelele, wakilia au wakizungukwa na giza lisilo la kawaida. Akiwa Nairobi, Jamal alipata fursa ya kuongea na mama wa kijana aliyekuwa maarufu nchini Ghana. Mama huyo alisema, "Mtoto wangu aliniambia kuna mtu anamtokea usiku akiwa na sura yake mwenyewe, lakini sauti ilimwambia tayari umeshaahidi." Uchunguzi wake ulimpeleka hadi Tanzania, akatembelea kijiji cha Mlalo. Alizungumza na walioshuhudia kifo cha Amina. Kila mtu alionekana na woga. Hakukuwa na mtu aliyekuwa tayari kuzungumza kwa uwazi. Wengine walidai kumuona Amina akitokea usiku akiwa kwenye kivuli cha mti wa mikuyu. Jamal aliweka kumbukumbu zake kwenye laptop iliyokuwa imewekewa ulinzi wa hali ya juu. Lakini siku moja aliporudi hotelini, laptop yake haikuwepo. Badala yake alikuta karatasi moja mezani, imeandikwa kwa mkono, "Acha kutafuta, unafuata kivuli cha kifo." Siku chache baadaye alipotea. Mwili wake haukupatikana, lakini simu yake ilipatikana kwenye jumba la zamani lililoachwa wazi karibu na milima ya Usambara. Simu hiyo ilikuwa imefunguliwa TikTok ikiwa inacheza video ya Amina aliyekuwa anaonyesha ishara ya kimya kwenye midomo yake. Habari za kupotea kwa Jamal zilienea sana, lakini hakuna gazeti kubwa lililoandika kuhusu hilo. Ilisemekana kuwa baadhi ya rekodi zake ziliibiwa na makala aliyokuwa akiandika haikuonekana tena. Watu wachache waliodai kuwa marafiki zake walipokea barua pepe isiyojulikana ikisema, aliingia ndani sana, aliuliza maswali ambayo hayaruhusiwi. Baada ya tukio hilo, waandishi wengi walikataa kuchunguza vifo vya TikTok. Wengine walisema waliota ndoto za kutisha na mmoja alipotea baada ya kufuatilia akaunti ya @FlameCircle ambayo ilisemekana kuhusika na laana ya video hizo. Lakini hadithi ya Jamal iliendelea kuwa maarufu kwenye mitandao ya siri. Alipewa jina la The Shadow Reporter. Hadithi yake ikawa kama onyo kwa wote wanaojaribu kufichua giza lililojificha nyuma ya pazia la umaarufu wa mitandao.
Dr. Jiwan Kim alikuwa mchambuzi wa mitandao wa kiwango cha juu kutoka Seoul, Korea Kusini. Akiwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Yonsei na mshauri wa teknolojia ya AI, alihusika na utafiti wa mifumo ya algorithm
ya mitandao ya kijamii. Alivutiwa na mwenendo usio wa kawaida wa akaunti kadhaa za TikTok zilizokuwa zikihusishwa na vifo vya ajabu. Kwa msaada wa timu ya watafiti na ethical hackers, Jiwan alianza kuchambua data kutoka akaunti hizo. Aligundua kwamba kulikuwa na video zilizoonekana kuwa uploaded beyond user authorization. Hata kama account ilifutwa, video mpya zingeweza kuibuka kutoka kwenye ghost servers zisizojulikana. Mojawapo ya ugunduzi wake mkubwa ilikuwa video moja kutoka akaunti ya Amina. Video hiyo haikuonekana kwenye historia ya uploads, lakini ilikuwa live kwenye TikTok ikiwa na maoni ya watumiaji waliodai wamepoteza fahamu baada ya kuitazama. Video hiyo ilikuwa na frame ya pili 13 tu, ikiwemo sauti ya kupindukia ya wimbi la ultrasonic ambalo kwa kawaida halisikiki kwa sikio la binadamu. Jiwan alituma taarifa kwa TikTok Global, lakini hakupokea jibu. Siku moja alipokuwa ofisini, mfumo wake wa kompyuta ulizimika ghafla. Kurasa zake za utafiti ziliharibiwa na ujumbe ulionekana kwenye screen. Hii si data, hii ni damu ya kidijitali. Acha kabla haujaitapika. Akiwa na wasiwasi, alihifadhi data kwenye flash drive na kuisafirisha kwa mtafiti wa usalama wa mtandao nchini Ujerumani. Saa chache baadaye, nyumba yake ilishika moto. Alinusuruka, lakini akabaki na majeraha ya kudumu. Katika kongamano la wanasayansi wa data huko Berlin, alitoa ripoti ya mwisho. Hii si laana ya kawaida. Kuna ushahidi wa mzunguko wa maambukizi ya algorithm ambayo ina tabia za virusi. Inahusisha hisia, hofu na tamaa ya kutazamwa. TikTok imekuwa lango la uhamishaji wa nishati isiyoeleweka. Jiwan sasa anaishi mafichoni, akihifadhi faili alizoziita Echoes of Influence. Kwenye blog ya siri anayoendesha, aliandika maneno haya kabla haijafungwa. Mitandao ya kijamii inaongea, lakini sasa inatamani na inakula.
Miaka 2 baada ya kifo cha Amina, jina lake bado liliandikwa kwenye mazungumzo ya mitandao, majukwaa waandishi wa habari na mijadala ya siri ya mitandao meusi. Lakini habari mpya ilianza kuzua gumzo tena. Mshiriki mmoja wa zamani wa TikTok aliyenusurika kwa jina la Cynthia Mwikali alikubali kuzungumza. Cynthia alikuwa maarufu Kenya mwaka 2022 na akaunti yake ilifikia wafuasi milioni 3. Alikuwa akiishi Nairobi na kupata dili za matangazo, safari za kulipiwa na hata kuigiza kwenye filamu ya mtandaoni. Lakini maisha yake yalibadilika alipofikia kilele cha umaarufu wake. Alianza kuona ndoto za ajabu, kusikia sauti za ajabu na watu karibu naye walifariki kwa hali za kutatanisha. Mtayarishaji wake alipigwa na radi akiwa ndani ya studio. "Nilikuwa karibu kufa," alisema Cynthia kwenye mahojiano ya siri na shirika la habari la Scandinavia. "Siku moja niliona mlango ukiandikwa jina langu kwa damu kwenye kuta za nyumba yangu. Nikajua nimevuka mipaka." Cynthia alitoroka nchini, akakaa uhamishoni Iceland kwa miezi 8. Akiwa huko, alikutana na kikundi cha wachache waliokwepa laana ya umaarufu, wakiongozwa na mwanamke kutoka Peru aliyeitwa Mae Luz, aliyekuwa msanii wa mitandao aliyekimbia baada ya dada yake kufa ghafla. "Tuligundua kuna mfumo mmoja, algorithm zilizo hai zinazotumia data zetu kama kafara. Unaweza kuacha kupost, lakini kama ulikubali mkataba, algorithm hiyo ya giza itaendelea kukuendesha kama chombo cha roho." Cynthia alieleza jinsi alivyofanikiwa kuvunja mkataba huo. "Nililazimika kuchoma kila kifaa changu cha kielektroniki mbele ya mtu aliyebarikiwa, nikafunga siku 21 na kukaa mbali na umeme kwa siku 7. Na hata hivyo siwezi kusema niko salama kabisa." Alichagua kuzungumza ili kuokoa wengine. Aliandika mwongozo unaoitwa Njia ya Kurudi, Siri za Kujinasua na Algorithm ya Giza, lakini vitabu hivyo viliripotiwa kupotea ghafla sokoni wiki moja baada ya kutolewa. Tovuti aliyoweka mwongozo huo ilidukuliwa na ukurasa wake wa Instagram ukaonekana ukirudia picha ya mlima wa kisasi kwa wiki nzima. Cynthia sasa anaishi mafichoni akitumia jina la bandia, lakini ujumbe wake wa mwisho kwa dunia ulikuwa: ukiona jina lako linapata umaarufu wa ghafla, uliza, una faida gani? Na nani analipa gharama? Leo hii kijiji cha Mlalo ni mahali pa hofu. Hakuna anayethubutu kuzungumzia TikTok hadharani.
Na vijana wanaoota umaarufu mitandaoni wanaambiwa, umaarufu wa haraka una gharama kubwa. TikTok inaweza kukuinua au kukuangamiza. Wafuasi wa leo ni majeneza ya kesho. Usifungue milango yote bila kujua yanayokungoja upande wa pili. Na huu ndio mwisho wa simulizi inayoitwa Laana ya TikTok.